Maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Mimi naitwa Suleiman Yeri, na kwanza tuanze kule Kitale ambapo hali ya taharuki ilitanda kati ya polisi na vijana wa kurandaranda mtaani katika mji wa Kitale baada ya mmoja wao kudaiwa kuuawa na afisa mmoja wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kitale. Vijana hao wamedai kuwa polisi aliyekuwa na rungu alimpiga huyu kijana huyo kichwani na kusababisha kifo chake. Haijabainika kilichomsababishia polisi huyo kumpiga kijana huyo kwa rungu, huku kamanda wa polisi wa Kitale Paul Wambugu akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kilichosababisha kifo cha kijana huyo.
Anakaa mtu.
Ambapo hii kitendo nye askari amefanya si njema. Hata afadhali angemshika na ampeleke at least mali inafaa kuwe safe. Sasa kitu yenye mi naomba tu kwa serikali, haki ifanyike, basi tuache hivi juu bado tu akituacha hivi kuna wengine watanyanyaswa, baada ya mwingine, baada ya mwingine, si hatufurahi. Sasa kitu yenye naomba tu ni haki.
Walitupiga kila mtu akatawanyika. Sasa ujue huyo ambu huyo marehemu walimpiga moja ya kichwa akatoka mbio akaenda hivyo mbele. Hivyo sasa ndo alienda akafariki.
Maskari ndio inafaa walinda raia, sio kuua. Mimi sasa nimetoka station huko, wamenipeleka hivi hivi, wataka kuniambia ni mambo gani ilifanyika jana, na ni kama huyu askari anaweza pigwa transfer anytime.
The matter is under investigation by our DCI team to establish what could have been the cause. We are going to do proper investigation so that we can ascertain the allegation as well as the cause of the death.